Lakini kubwa zaidi, tunakwenda kupambana na kuhakikisha wazazi wanachangia watoto wale shuleni. Hili ni tatizo kubwa kuliko yote. Ni lazima watoto wapate chakula shuleni na lazima watoto wasome masomo ya ziada, hakuna namna nyingine. Wakisoma muda ule tu uliowekwa hautoshi. Mimi kabla ya kuja hapa nilikuwa nasimamia masuala ya elimu Zanzibar, na mkoa ambao nilipangiwa kupilot ulikuwa ndio unakuwa wa mwisho, lakini ndani ya mwaka mmoja mkoa ule ulitoka kuwa wa mwisho ukawa wa kwanza, na haya si miujiza. Kwa hiyo hata huko ninaamini watoto wakila wakashiba, wakakazaniwa kusoma, wakasoma masomo ya ziada, lazima ufaulu wao utaongezeka. Lakini tutatoa kipaumbele kikubwa, si kwa Gairo tu, kwa mkoa mzima. Walimu wote wa mkoa mzima wa madarasa ya mitihani lazima wapewe mafunzo, wote wa mkoa mzima. Tutatumia wataalamu mbalimbali, tutatumia wataalamu wa ADEM kwa maana ya ujuzi au maarifa ya uongozi wa shule, lakini tutatumia walimu mahiri na wazoefu, wakiwemo wale wanaoshiriki kutunga mitihani, kusaidia kufundisha walimu. Walimu wajue muundo wa mitihani, namna ya kuwasaidia watoto kufanya mazoezi, namna ya kuwasaidia watoto kujibu maswali, ili watoto wote wasiogope mtihani. Wakiuona mtihani wawe tayari walikuwa na idea mtihani utakujaje, na waweze kufanya vizuri na kufaulu. Lakini ni lazima tuongeze mazoezi, weekly test, monthly test. Kama hatuna uwezo wa weekly test, at least monthly test zifanyike kwenye shule yetu. Haya mazoezi huongeza sana ufaulu kwa watoto, na pale inapowezekana tushindanishe shule moja na nyingine, inter-school competition. Lazima shule za jirani zifanye mitihani ya pamoja, tupime uwezo wa watoto wetu, uwezo wa uelewa wa watoto wetu.